Tumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumwamini Mungu katika kila jambo, tumwamini Mungu. Labda ni kwa kutanguliza tu, labda tusome ile andiko la Luka, just kwa utangulizi tu, twende tukaombe. Akawaambia Luka 18, kitabu cha Luka sura ya 18. Luka 18 mstari wa kwanza. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu, patie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa si mchi Mungu wala sijali, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Mungu wetu apewe sifa. So we have to pray. Tunatakiwa tuombe mara zote, wakati wote, pasipo kukata tamaa. Na mfano tuliopewa ndio huo hapo. Mfano tuliopewa ndio huo hapo. Kwa hiyo tunahitaji kila wakati, kila saa kuwepo magotini, kuwepo kwenye maombi kwa ajili ya kutumaini yale ambayo Mungu anaweza kuyatenda. Madhabahu ya maombi jioni ya leo. Amen. Maombi haya ni maombi ya kushindana, ni maombi ya vita ambayo kama hautakaa vizuri yanaweza yakakupeperusha. Kuna watu tulianza nao, lakini hivi tunavyoelekea tumalizi nao, hawapo. Siwezi kuwatajia, lakini naambia kuna watu ambao tulianza nao, wengine katikati, wengine ndio hivyo. Lakini Mungu akubariki wewe ambaye umestahimili. Haleluya. Na naomba niwaambie watu wa Mungu, katika mambo ya Mungu hakuna kitu chochote utakipataga lele mama. Hakuna kitu utakipata cha kimungu lele mama kwamba kikukute umelala nyumbani. Pamoja na jinsi unavyomjua Mungu ni wa neema, Mungu ni wa baraka, Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa huruma. Hivyo unavyomjua Mungu hivyo hivyo. Lakini nataka nikuhakikishie hakuna ambacho utakipokea kutoka kwa Mungu kikukute umelala nyumbani. Utakachokipokea kama muujiza kimekukuta umelala nyumbani, ujue ushakifanyia kazi kanisani au umekifanyia kazi mahali fulani. Hakuna ambacho utapokea eti kimekuta umelala kwa sababu tu umeamini Mungu yupo, oh Mungu atatoa, oh Mungu atafanya. Hapana. Lazima kwa namna moja au kwa namna nyingine neema ya Mungu iwe juu yako, nguvu ya Mungu iwe juu yako, kufight, kupambana, kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 11:12, Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, tangu wakati wa Yohana mpaka sasa, Biblia inasema ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu. Amen. Unapatikana kwa nguvu. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. By power, by force, by enemies, by fire, by fighting.
By commanding, lazima ucommand. You have to command. Sifikiri kwamba unaomba, mchungaji, niko naombea ndoa yangu, niko naombea sijui maisha yangu, niko naombea biashara yangu. Unatakiwa kuelewa, ili mambo yaweze kutokea kunahitajika force, kunahitajika nguvu nyuma ya pazia, kunahitajika nguvu ya Mungu, the power of God, uweza, mamlaka ya Mungu. Na haya mambo hayawezi kupatikana ukiwa umelala nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanisikia watu wa maombi?
Ndio.
Na ndio maana nikasema kwamba Mungu atujalie neema tunapoelekea hatua ya kuingia kambini. Tunakwenda kumalizia maombi na mfungo wetu na tunakwenda kukutana mlimani mahali hapa. Hii haijalishi kwamba kwa sababu tumefika mwisho basi tutaomba kilegelege au tutaomba tunasinzia sinzia. Yaani usichukulie sifa. Hujafika, hujafika na bado hujapokea. Na uwe na uhakika unashindana na mtu, unanyang'anyana na mtu. Shetani yuko tayari kukufuatilia ikiwezekana mpaka siku ya mwisho, ili kusudi tu ushindwe, udrop mzigo, uachilie, uangushe, uvunjike, nyote muhesabu. Sikiza, shetani hana hasara kama mkikosa wote. Unanielewa ninachozungumza? Hana hasara mkikosa wote, lakini kwa jina la Yesu atakosa yeye, mimi nitapata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya. Hatuwezi tukafunga na kuomba kwa muda wote alafu eti tukose wote. Hakuna huo mpango. Yeye atahesabu zero, lakini mimi sitahesabu zero kwenye haya maombi. Haya maombi yana majibu kwa jina la Yesu Kristo. Na haya maombi yatabadilisha maisha ya watu wengi, yakiwemo ya kwangu pia. Amen. Yakiwemo ya kwako pia yatabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo cha kufanya, fight mpaka mwisho. Pambana mpaka mwisho. Kamata uzi mpaka mwisho. Basi usijisifie siku, wala usichoke na kudhoofika kwa ajili ya siku. Usichoke na kudhoofika kwa ajili ya siku. Kwamba pastor, unajua siku 30 hizi. No. We are not about siku 30. Kuna kitu tunafuatilia. Kuna kitu tunakitaka. Kuna maisha tuko tunapambana nayo. Kuna vita katika ulimwengu wa roho. Kuna majitu. Kuna mapepo, kuna majini, kuna mashetani ambayo yameswea, yameapa. Walimwapia Paulo. Kuna watu walimwapia Paulo, hatutakula, hatutakunywa mpaka tumemuua. Wewe unajua kwamba mapepo yameapa katika ulimwengu wa giza? Unajua wakati fulani maisha yako yameshikwa na mbele, unasema mchungaji najitahidigi sana. No, ni kwa sababu kuna watu wameapa. Kuna watu wanaapa, wanakwenda kwa mganga wa kienyeji, wanaapa, wanatoa na sadaka, wanatoa na kafara na vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo usichoke, hakikisha kwamba unausakama upande wa upinzani mpaka mali zako zinaachiwa, mpaka uhuru wako unaachiwa, afya yako inaachiwa, neema yako inakuja, baraka zako zinashuka. Utakapoona mvua ya baraka imeanza kuachia katika maisha yako, hapo utasimama na kumwambia Yesu, nimekuona katika mji wa walio hai. Hallelujah. So don't stop. Usife moyo wala usiishie njiani. Pray. Push. Tunasema pray until something happen. Push. Push. Mama yeyote ambaye anapush wakati wa kuzaa, akisema anakata tamaa katikati, mtoto ndo ametoka ndani, anaua. Kuna wengine hizi siku tatu mnaweza mkaua miujiza. Usiue muujiza ndani ya hizi siku tatu zilizobaki. Narudia tena kusema usiue muujiza wako. Usiue muujiza wako katika hizi siku tatu zilizosalia. Kama ni mtoto kashatoka, kama ni mtoto yuko njiani anatoka, ukikata tamaa kwenye point aina yote unaua. Hebu sema sitaua muujiza kwa jina la Yesu Kristo. Sema sitaua muujiza kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sidanganyike kwenye kuchoka. Sema tumeshaomba sana pastor. So Kwa hiyo na hakuna ruhusa. Mimi hapa tukimaliza maombi sitakwambia haya sasa wapendwa nendeni mkalale. Hakuna. Unaendaje kulala? Mungu alitupa maono ya siku hizi 40 kwa ajili ya kuatamia kitu kikubwa ambacho kitatokea. Wengi wenu mnachukulia poa, na haya maombi ukiyachukulia poa umejiumiza vibaya. Haya sio maombi ya kuchukulia poa. Kila siku unatakiwa uwe na courage, uwe na courage. Kila siku uwe na hatua. Sikiliza, hata kama natoka hapa natakiwa kufika pale, siwezi kufika pale kwa staili moja moja. Kila siku ninapokuwa naomba napiga hatua. Kwa hiyo kila siku natakiwa kuwe na courage ya kusogea mbele. Ukisimama unapoteza muda, lakini unapoendelea kupiga hatua, hatimaye utafika kwenye kituo ambacho Bwana alikuwa amekusudia. Kwa hiyo ndani ya siku hizi zilizosalia, usikate tamaa kwa wepesi. Useme kwamba tunashangilia. Sisi kule kwetu Wayani tunamsema au tuna methali inasemaje? Inasema kwamba obwato sijui bufama goba. Yaani kwa maana kwamba kuna wakati fulani mtumbwi huwa unaharibika au unaleta shida wakati tayari mchangani umeshafanya nini? Umeshafika. Yaani mmeshasafiri huko kote, mtumbwi au boti inakuja kuharibikia bado mita 2 kuingia nchi kavu. Ya kwako haitaharibika, ya kwangu haitaharibika kwa jina la Yesu Kristo. Nasema wa kwangu, wa kwako hautaharibika kwa jina la Yesu Kristo. Kama shetani amefikiria kwamba ataharibu mbegu yangu, tunapofika mwisho imekula kwake. Ya kwangu haitaharibika kwa jina la Yesu Kristo, na ya kwako haitaharibika kwa jina la Yesu Kristo. Vile nilivyomwamini Mungu tangu mwanzo ndivyo itakavyokuwa ninavyomaliza. Muujiza wote ambao nimemwamini Mungu ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Vile ulivyoamini tangu tunaanza maombi, amini hivyo. Usije ukamalizia kama mtu wa dini, usije ukamalizia kama mtu wa mazoea. Hapana, hakikisha kwamba unasimika imani yako kwa Kristo mpaka unamaliza. Haleluya. Na tukiingia kwenye kambi, tunapokuwa tunapata neema za kuomba, tunaingia kwenye maombi, unahakikisha kwamba unaimarika, unaomba na Bwana atatenda. Na hata sasa amekwisha tenda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Hebu tuangalie neno lifuatalo, twende tukamwombe Mungu. Samueli wa kwanza. Samueli, kitabu cha kwanza cha Samueli, sura ya 18. Najua tuna mambo mengi tunapoelekea kwenye kambi, tunatakiwa kujipanga na vitu vya aina mbalimbali. Kuna watu ambao tuliwaagiza kwamba kama kuna vitu vinatakiwa vije kanisani, basi leo itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo naamini kuna vitu ambavyo vinaingia kanisani na Yesu ni Bwana. Naamini mambo yote yatakuwa sawa sawa. Haleluya. Leo tutakwenda kuomba. Tutakwenda kuomba tena katika zamu yetu ya siku ya leo, na msaada wa prayer point zetu za maombi tutaziazima katika maandiko ya Nabii Samueli. Anahadithia habari za Daudi mfalme, sura ya 18. 18 Samueli wa kwanza. Haleluya. Sura 18 mstari wa 9. Mstari wa 9. Kama umefika hapo, naomba nisikie amina yako. Nitasoma kuanzia mstari wa 9. Biblia inasema Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili.
Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Kwa ajili ya hayo Sauli akamwondosha kwake, akamfanya awe akida wake juu ya askari 1000. Naye akatoka na kuingia mbele ya watu. Naye Daudi akatenda kwa busara katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Sauli alipoona ya kwamba alitenda kwa busara sana, yeye alimwogopa. Lakini Israeli wote na Yuda wakampenda Daudi kwa kuwa alitoka na kuingia mbele yao. Mstari wa 17, kisha Sauli akamwambia Daudi, tazama binti yangu mkubwa Merabu, huyu nitakupa wewe ili umuoe, ila na wewe uniwie hodari wa vita na kuvipiga vita vya Bwana. Maana Sauli alisema moyoni mwake, mkono wangu usiwe juu yake, bali mkono wa Wafilisti na uwe juu yake. Naye Daudi akamwambia Sauli, mimi ni nani na jamaa zangu ni akina nani, au mbali ya baba yangu katika Israeli, hata mimi niwe mkwewe mfalme? Lakini ikawa wakati ule ilipopasa Daudi apewe Merabu binti Sauli, aliolewa na Adrieli Mmeholathi. Mstari wa 20 naendelea. Walakini Mikali binti Sauli alimpenda Daudi. Watu wakamwambia Sauli, na neno hilo likampendeza. Naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamuoza huyu awe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Filisti uwe juu yake. Basi Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, leo utakuwa mkwe wangu. Sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kaeni vizuri mliokaa kwenye viti, kaeni vizuri, kaeni vizuri. Kila mtego niliotegeshewa hautanipata. Sema hautanipata. Sema hautanipata. Nataka watu waimanishe kwenye maombi haya. Sema kila mtego, kila mtego walionitegeshea wachawi, walozi kwenye ulimwengu wa roho, hautanipata, hautanipata, hautanipata kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, Bwana ataokoa hatua zangu na miguu yangu na muovu, kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Mstari mmoja wa 9, Samueli wa kwanza 18, Biblia inasema basi Sauli akamwonea Daudi wivu. Akamwonea Daudi wivu. Nawaambia vita ya kiroho hauimalizi mpaka unakufa. Hakuna siku utasema ya kwamba vita vya kiroho vimeisha. Sikilizeni, ninawaambia Mungu ametuleta kwenye haya majira tuombe siku 40. Sio tu tunaomba siku 40 kwa ajili ya kuhesabu siku 40, lakini tunaomba siku 40. Kumbukeni lengo la tatu la maombi haya ni kumwezesha kila mmoja wetu kuwa na nguvu kukabiliana na ulimwengu wa giza. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa giza hautaki ufanikiwe. Utafanikiwa kwa nguvu kwa jina la Yesu. Utafanikiwa kwa nguvu kwa jina la Yesu. Hautafanikiwa kilele mama, utafanikiwa kwa nguvu. By fire, by force, by fire, by force. We have to succeed. We have to prosper. Lazima ufanikiwe. Mungu anamwambia Joshua, angalia kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako, yatafakari yaliyoko ndani yake usiku na mchana, ndipo utakapostawi, ndipo utakapofanikiwa. Na mimi kuja kutabiria jioni ya leo, utastawi kwa jina la Yesu, utafanikiwa kwa jina la Yesu, utaendelea kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu tunayatafakari maneno usiku na mchana, na hili kanisa litakuwa kanisa la miujiza na ishara, na neno la Mungu litahubiriwa mahali hapa. Mahali popote neno lake likihubiriwa, ishara na miujiza vitaambatana na waaminio. Biblia inasema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya, hata mkila kilichokufisha hamtazulika, maana aliyeko ndani yenu ni Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wakati wanajua kwamba unafika mwisho, kumbe ndio kwanza unaanza. Safari imeanza kuelekea kwenye hatima zetu. Safari imeanza kuelekea kwenye huduma zetu. Safari imeanza kuelekea kwenye ndoto zetu. Sio kwamba tunamaliza, no, ndio kwanza tunaanza. Maana Bwana ameshuka, amesikia kilio chetu. Mapigo yataachiliwa. Pigo la kwanza litaachiliwa, pigo la pili litaachiliwa, pigo la tatu litaachiliwa, mpaka 10 yaenee, ili maadui wachanganyikiwe. Watapigwa upofu, watapigwa upofu, watachanganyikiwa mwaka huu. Nasema hivi, waliokuwa wanaangalia maisha yako na kuyabeza watachanganyikiwa mwaka huu, maana hawatajua Bwana ametokea upande gani, wala hawatajua upepo umetokea upande gani. Sikiliza, kama walituma upepo kwa ajili ya magonjwa, Mungu atatuma upepo kwa ajili ya uponyaji. Kama walituma upepo kwa ajili ya umasikini, Mungu atatuma upepo kwa ajili ya utajiri. Uko upepo wa Bwana unaitwa Roho Mtakatifu. Walipokuwa kule juu siku ile, wote wamekaa, Biblia inasema mara pakaja upepo unaovuma. Oh, haleluya! Wakajazwa, wakajazwa. Walipotoka hapo walikuwa ni mashujaa. Baada ya kujaa Roho Mtakatifu hawakuwa wa kawaida. Hautakuwa wa kawaida mwaka huu, hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida. Hakuna mtu atachezea kwenye kichwa chako mwaka huu. Hakuna mchawi atachezea nyayo zako mwaka huu. Hakuna mchawi atachezea watoto wako mwaka huu. Hakuna mchawi atachezea usingizi wako. Ukilala utalala vizuri kwa kupumzika. Nasema hivi, hakuna mchawi atashuka kwenye dari lako. Hakuna mchawi atatembelea nyumba yako. Hakuna mchawi atachukua nguo yako. Na walioyachukua yote watayarejesha, watayarejesha, watayarejesha. Ngoja nikupe siri, ngoja nikupe siri. Kila kilichoibiwa, nisikize, kila kilichoibiwa hakijapotea. Kila kilichoibiwa hakijapotea. Kuiba sio kupoteza. Kuiba ni kuchukua pasipo ruhusa, lakini kuna mahali kipo. Ukisikia mtu ameiba nguo yako, hajaipoteza, aliichukua akaipeleka sehemu fulani bila ruhusa yako. Ukisikia mtu ameiba hela yako, hajaipoteza, aliichukua pasipo ruhusa yako, lakini kuna mahali ipo. Na kama kuna mahali ipo, kuna kesi inaweza ikaanzishwa, kila kilichoibiwa kikarejeshwa. Nimekuja kuanzisha kesi, nimekuja kuchokoza kesi jioni ya leo, nimekuja kuchokoza kesi. Kila kilichoibiwa hakijapotea, hakijapotea. Kuna mahali kipo, kuna mahali kipo. Kama kuna ndoa imeibiwa bado haijapotea, kuna mahali ipo. Kama kuna watoto waliibiwa hawajapotea, kuna mahali wapo. Kama kuna kazi ilipotea, nasema hivi, iliibiwa haijapotea, kuna mahali ipo. Na jioni ya leo, kazi yangu njoo, watoto wangu njoo, utajiri wangu njoo, haki yangu njoo, afya yangu njoo. Ninaipa miguu afya, ninaipa miguu afya kule mahali iliko, wale watoto kule mahali waliko, ninawapa miguu jioni ya leo, wasimame kama wale wakoma wanne waliofanya maamuzi ya kurejea. Nasema hivi, vitarejea vilivyoibiwa, vitarejea vilivyoibiwa, havijapotea. Ili kuangalia upepo unaendaje. Wakisikia kimya ndio wanafanya maamuzi ya kuuza, lakini wakisikia kitu kimeamka wanasema msiuze kwa haraka, maana mwenye navyo amekwisha shtuka. Umeshtuka kwa jina la Yesu Kristo. Nasema umeshtuka, nasema umeshtuka tayari, umeshtuka. Haleluya, oh haleluya. Hii miaka 10 iliyopita ulikuwa hujaelewa, hii miaka 20 iliyopita ulikuwa hujaelewa, lakini nimeshtuka. Najua kuolewa ni haki yangu, nimeshtuka. Najua kuzaa ni haki yangu, nimeshtuka. Najua utajiri ni haki yangu, nimeshtuka, nimeshtuka, nimeshtuka. Ninalianzisha kwa jina la Yesu. Kila kilichoibiwa hakijapotea, kina uwezo wa kurejea, kina uwezo wa kurejea, kina uwezo wa kurejea. Na jioni ya leo virejee kwa jina la Yesu. Daudi, Sauli akamwonea wivu Daudi, akamwonea wivu.
Fuatia maisha yako mpaka amekuonea wivu. Na wivu ni roho ya kichawi. Wivu ni roho ya kichawi. Ingawaje mnaweza mkasema hapana mchungaji, kuna wivu ulio mzuri, kuna wivu ulio mbaya. Hayo mtayatenganisha nyie. Mimi leo na generalize. Wivu ni uchawi. Wivu. Na wengi wamewaendea wenzao kwa waganga wa kienyeji kwa sababu ya wivu. Wivu. Kwa nini wivu? Kwa sababu ya kitu kilichoko ndani yako. Mtu anakuonea wivu. Tena wachawi ni wapumbavu, na hata baadhi ya watu ni wapumbavu, wanakuonea wivu kwa mambo madogo. Kuna mtu anaona wivu hata kwa ajili ya nguo unazovaa. Mtu anaona wivu kwa ajili ya nywele unazosuka. Mtu anaona wivu kwa ajili ya mume, aina ya mume aliyekuoa. Mtu anaona wivu kwa ajili ya watoto uliozaa. Mtu anaona wivu kwa ajili ya kazi. Sauli akaona wivu. Wakati yeye Sauli akiwa mapambanoni, Goliathi anatoka asubuhi na jioni analitukana jeshi la Israeli. Sauli na wanajeshi wote kimya, wamefyata mikia yao, hakuna aliyejitokeza hata mmoja kuingia kwenye uwanja wa vita. Alipokuja Daudi, mtoto mdogo, kijana mdogo mwekundu namna hii, kwa sababu anamjua Bwana, ana experience na Mungu, akajitokeza kimasomaso, akajitoa muhanga, akakabiliana na Goliati, akampiga Goliati, akakata kichwa. Biblia inasema akina mama walipokuwa wanatoka kwenye vita wakaanza kuimba, Sauli ameua maelfu, Daudi ameua makumi elfu. Nataka nitangaze mtu mmoja hapa leo ataua makumi elfu, sifa yako itapaa. Makumi elfu upande wa kushoto, makumi elfu upande wa kulia. Oh, haleluya! Mwambie jirani yako sitaki kuua elfu. Mwambie jirani sitaki kuua elfu, nataka niue makumi elfu. Nataka niue makumi elfu. Mwambie jirani yako usiue maelfu. Nimekuja kumtangazia mtu mmoja, wewe maombi yako yataua makumi, maombi yako yataua maelfu, maombi yako yataua makumi, makumi elfu. Wanaoua maelfu ni wale wenye shaka, wanaoua maelfu ni wale wenye hofu, wanaoua maelfu ni wale ambao bado hawana imani iliyokaa sawa sawa. Lakini wako watu kama kina Daudi wana uwezo wa kuua makumi elfu, na hao ni pamoja na wewe, pamoja na mimi. Jioni ya leo, makumi elfu upande wa kushoto, makumi elfu upande wa kulia, makumi elfu mbele yangu, makumi elfu nyuma yangu. Oh, haleluya, haleluya.
Pakua, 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 pakua.
Shatalaba.
Pakua.
Ukiamua kufanya jambo, fanya kwa nguvu zote. Mungu akasema mkinipenda, mnipende kwa nguvu zenu zote, kwa mioyo yenu yote, kwa akili zenu zote. Kila kitu ufanye kwa nguvu. Chochote ambacho mkono wako unaweka bidii kufanya, Biblia inasema fanya kwa nguvu zote. Kama unaua, ua kwa nguvu zote. Kama unapenda Mungu, penda kwa nguvu zote. Lazima watokee watu kama akina Yakobo humu ndani. Biblia inasema Yakobo alikutana na Mungu njiani, akaanza kung'ang'aniana naye. Biblia inasema akaanza kupigana naye mieleka mpaka kulipopambazuka. Wakati Mungu anataka kutoka namna hii, Yakobo akasema, mzee, hauondoki mahali popote. Na ninasema kwenye haya maombi, hatumwachii Mungu, tunakamata Mungu. Mimi nitamkamata mpaka siku ya mwisho. Nataka kieleweke. Biblia yangu inasema kabla ya kumbariki alimuuliza, wewe ni nani? Unatakiwa kuomba mpaka kuzimu iseme huyu ni nani? Mungu aseme huyu ni nani? Burega iseme huyu ni nani? Kwenu paseme hapa huyu mpangaji ni nani? Lazima mwaka huu kieleweke katika maisha ya walokole. Lazima mwaka huu kieleweke katika maisha ya wateule. Sema amina. Sema amina. Mambo yatabadilika. Mambo yatabadilika. Nyumba zenu mambo yatabadilika. Kwenye familia zenu mambo yatabadilika. Kwenye hatima zenu mambo yatabadilika. Sema mambo yatabadilika. Mambo yatabadilika. Mambo yatabadilika. Sema amen. Sema amina kama mwenye imani. Akamwonea Daudi wivu.
Pakua, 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 pakua.
Usiogope watu wakikuonea wivu.
Pakua, pakua.
Ngoja nikupe mambo mawili matatu ya kusaidia. Akamwonea Daudi Wivu. Baada ya kumwonea Daudi, unajua kilichotokea? Akaanza kumwekea mpango wa kutaka kumuua. Na ndio maana nasema hivi kwa jina la Yesu Kristo, hawataniua, hawatakuua kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hawataniua, hawatakuua. Nasema hawataniua, hawatakuua. Sema sitakufa kwa jina la Yesu. Sema sitakufa kwa jina la Yesu. Sema sitakufa kwa jina la Yesu. Watu wabaya. Watu wabaya. Watu wabaya. Ogopa mtu anayekuonea wivu kwenye jambo la aina yote. Wivu ni sawasawa na uuaji. Wivu ni sawasawa na uuaji. Wivu, envy is equal to death. Is equal to death. Envy, jealous. Jealous. Mtu anayekuonea wivu anaweka macho yake yote mawili kwenye maisha yako. Anataka kujua kila siku kimeendelea nini kwenye maisha yako. Wewe unateseka, wanakuona unapita, ukipita, ukitoka nyumbani, unatoka nyumbani, unakuja kanisani, unatoka kanisani, unarudi nyumbani, unatoka nyumbani, unaenda sokoni. Watu wanarimoti hatua zako. Wewe hujui. Watu wanarimoti, watu wanajua hivi ninavyoongea, wanajua mpaka aina na idadi ya nguo ulizonazo. Wivu. Spirit namba moja, roho namba moja inayoandamana na wivu ni uuaji. Na ndio maana mwenye wivu mwaka huu atakufa kwa jina la Yesu, sababu tunarejesha kwake, tunarejesha kwake, tunarejesha kwake, tunarejesha kwake, atakufa. Hebu sema kila mwenye wivu juu ya maisha yangu atakufa. Wivu ni mbaya. Na hata kama uko humu ndani una hiyo tabia, unisikie vizuri, ni mbaya, utajiua, utajinyonga.
Amina.
Utajinyonga. Wakati Mungu alikuwa amekusudia uishi milele. Wajinyonge wenye wivu, sio wewe. Nasema wenye wivu watajinyonga wenyewe, watajinyonga wenyewe, watajitundika. Sikiliza, sikiliza. Mtasikia watu wamejipeka kwenye miti, usilie. Mwaka huu ukisikia mtu kajitundika, usilie. Anatoa mmoja mmoja, mmoja mmoja, mmoja mmoja, mmoja mmoja. Usisikitike, usisikitike. Yuda alikwenda akajitundika yeye mwenyewe, yeye mwenyewe. Nasema hivi, mwaka huu wenye wivu juu ya maisha yako watajipeleka kwenye hukumu wao wenyewe, wao wenyewe. Ni mambo mawili, aidha waokoke au wajitundike, aidha waokoke au wajitundike, aidha waokoke au wajitundike. Amani yuko wapi? Yuko wapi Amani? Amani wa Mordekai yuko wapi? Muniambie leo kwenye Bible, yuko wapi Amani? Amani wako mtu aliyomwandaa kwa ajili ya kutundika wewe, atatundikwa yeye mwenyewe, atatundikwa yeye mwenyewe. Unakuwa na wivu. Amani anakuwa na wivu na Mordekai. Mordekai ni gatekeeper. Gatekeeper, mlinzi wa malangoni kwa mfalme. Yeye yupo kwenye idara za mfalme kubwa. Unamuonea wivu mtu ambaye ni mlinzi. Wivu ni uuaji na ni uchawi. Na hii maisha yao unaona wameshakutangulia, wana vitu ambavyo wewe hauna, lakini still bado wanakuonea wivu hata kwenye kale kadogo liko nako. Ni uchawi. Na mwaka huu watakufa, watachanganyikiwa, watapigwa upofu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amesema hivyo. Bwana amesema hivyo. Sio kama kuna watu wananisikiliza. Roho namba moja inayotembea na wivu ni uuaji. Sauli alipomwonea wivu Daudi, plani yake namba moja ilikuwa ni kumuua. Angalia watu wenye wivu, nikuwaonyeshe. Ndio maana mnatakiwa mkiomba wewe mnaomba. Don't trust the people. Huu mwaka Mungu afungue macho yenu. Msiamini watu 100%. Njoo kwenye maombi, omba, tafuta mbingu zifunguke. Yesu alipobatizwa namna hii, ushuhuda wake haukutoka kwa Yohana, ushuhuda wake ulitoka mbinguni. Biblia inasema kwamba sauti ilitoka wapi? Mbinguni. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.
Mwaka huu Mungu afungue mbingu zije kwenye maisha yako, sauti kutoka mbinguni ije kwenye maisha yako. Ondoa sauti za watu, ondoa sauti za majirani, ondoa sauti za uzoefu. Acha Mungu mbingu ifunguke, usikie sauti yake. Spirit ya wivu. Kitu cha kwanza nimwambia natembea na nini? Roho ya uuaji. Roho ya uuaji. Mtu aliyekuonea wivu, kaa naye chonjo. Anaweza kukuua wakati wowote. Wivu unaua. Wivu unaua. Kuna watu wamekufa kwa sababu tu yeye na familia yake wanakula nyama kila siku, na kuna watu wengine hawali nyama. Wanaenda kwa mganga kienyeji wanamaliza. Mama anapigwa na ugonjwa la hatari. Mko mnahangaika na ugonjwa la hatari, panda shuka za kwenda hospitalini. Kumbe kuna mtu amewaonea wivu kwa sababu tu nyumba yenu inaonekana ina amani. Kila siku jioni ikifika, baba akitoka kazini wanasikia vicheko, mama anacheka, baba anacheka, watoto wanacheka. Kuna jirani anasema kwa nini? Wengine ndoa zenu zimepigwa hapa, sio kwa sababu ya mume wako, no. Kuna mtu aliwaonea wivu akaenda kulikoroga kwa mganga. Nasema mwaka huu akilikoroga wao ndo watalinywa sasa. Mwaka huu akilikoroga, mwaka huu wamechezea mwaka jana, wamechezea mwaka juzi, mwaka huu wakilikoroga wao ndo watalinywa.
Amina, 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 amina. Amina, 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 amina.
Haleluya.
Amina.
Nyinyi mnaona maisha brr, brr, brr. Ninahangaika pastor, ninahangaika na mgongo hapa. No. Kuna watu wanataka uishi hayo maisha. Hawataki kuona tabasamu lako. Hawataki kuona sura iliyopendeza. Ukipata kizuri kimoja tu, baada ya wiki moja, wiki mbili, kile kizuri kinaharibika. Sikiliza, kuna watu ambao wamekwenda kuloga ili kusudi usiwe na maisha ya furaha. Mwaka huu nasema furaha yako mahali ilipo, tutainyang'anya vyovyote vilivyo, by fire, by force, by fire, by force, by fire, by force. Hakijapotea. Hakijapotea. Hakijapotea.
Amina.
Niliibiwa TV hapo wakati fulani, niliibiwa TV hapo. Vitoto vidogo viliniibia TV. Vilikuwa vinapiga kokoto. Binti yangu ameenda dukani, amerudi, anarudi ndani, TV haipo. Mlango umefungwa vile vile. Lakini kumbe alifunga kwa kufuli, ni milango ya geti inafunguka namna hii. Kwa hiyo kuna baki kampenyo kidogo. Kale katoto kwa sababu kana mwili mdogo namna hii, kalipenya upande upande namna hii. Kakaingia kakatoa TV kwenye ukuta, kakampasia mwenzake na kisha wakachukua TV. Jina la Yesu sema amina.
Amina, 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 amina.
Muda wa njoo nipigie. Daudi amesimama hapo, yuko pale. Yupo kwenye praise and worship. Yupo kwenye praise and worship. Anapiga kinanda, anapiga kinubi, anapiga sijui kitu gani. Nani Sauli amekaa namna hii. Kutokana na rhythm ya muziki. Kutokana na rhythm ya nini? Ya muziki. Akiwa anafurahia muziki, lakini target yake ni kumuua nani? Daudi. Biblia inasema pembeni yake kulikuwa na nini? Na mkuki. Yaani yuko mtu anakuchekea namna hii, lakini katika kicheko chake, pembeni ya kicheko kuna mtu anakuja anakuulizia hali yako, unaendeleaje mama fulani? Unaendeleaje? Unafikiri ana huruma ya kutaka kujua afya yako, kumbe anataka kujua kiwango cha maumivu kilichofika. Na ndio maana sio kila wakati kumwambia mtu unajisikiaje. Mtu akija anayetaka kukupiga anaanza kukuogopa. Soma vizuri. Biblia inasema Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu ile mikwepo, kwa sababu Sauli amejifunzia wanajeshi, akirusha hakukosi. Ni mtu ambaye anajiamini katika shabaha. Kwa hiyo aliporusha kombora la kwanza, Daudi akafanya nini? Akakwepa. Aliporusha kombora la pili akakwepa, akajua huyu mtu sio yeye, Mungu yuko pamoja naye. Mwaka huu watu watajua kwamba sio wewe, Mungu yuko pamoja na wewe. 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 Maana kama isingelikuwa Mungu, usingelikuwepo jinsi ulivyo. Lakini kwa sababu ya Mungu, mishale ikirushwa unahepa. Mishale ikirushwa unahepa. Oh, haleluya. Imerushwa mingi umehepa. Ni wakati wako wa kusimama na maadui zako kukuogopa. Haya mambo usipoyaelewa kwenye mfumo wa kiroho unapigwa. Unapigwa. Unasema mchungaji, hii ndio vita yangu, haya ndio maisha yangu. Kumbe umemuoa merabu. Umeoa merabu. Biblia inasema ngoja nimtege.
Daudi kwa kumwezesha mtoto wangu Merabu ili kusudi amweke kuwa mbele ya jeshi lake apigane na Wafilisti kila siku. Merabu maana yake vita isiyoisha. Vita gani? Ugonjwa gani usioisha? Tatizo gani lisiloisha? Kila siku kilio ni watu wana matatizo, watu wana changamoto, lakini zinakuwa changed. Akitoka